Lakini kwa upande mmoja, Mtanzania ambaye anaishi huko nchini Australia, Charles Mihayo mwenye umri wa miaka 36 ambaye kimsingi yeye ni mtangazaji, amehukumiwa kifungo cha maisha jela mara baada ya kukutwa na mashtaka ya kuwaua kwa kukusudia watoto wake wawili. Taarifa hii ni ya kusisimua kabisa, na inasemekana aliwaua mara baada ya kutokea kwa mvutano ama mgogoro na mzazi mwenzake na kusababisha kwamba sintofahamu.
Baina yake na
Mzazi mwenzake, jamaa kila akitaka kwenda kuwaona watoto wake ambao amezaa nao, amezaa na huyo mwenzake, mwenzake anamkatalia na alikuwa ameshapeana talaka. Watoto wao ni mwenye umri wa miaka 3 na 4, kama unaweza kuwaona wadogo kabisa. Na siku ya tukio inatajwa kwamba alipiga simu mama yake akaelewana, walete watoto nicheze nao niwaone.
jamani,
Kufika pale akawanunulia nguo mpya, wakacheza muziki, kila kitu kipya, yani watoto wazuri, imagine.
akawavalisha viatu vipya sana,
Alafu baada ya hapo akawakandamiza na mto na wote kufa. Kisha kuchukua simu polisi na kuwajuza kwamba ile kazi nimemaliza.
akapiga simu
Kazi gani? Nimeshaua watoto. Polisi wakafika pale wakamkuta. Sasa sijajua kama jamaa ana matatizo ya akili ama kisaikolojia ama anataka kumkomesha mwenzi wake.
na pia alipoulizwa, alipohojiwa na polisi, aliwaambia polisi kwamba muulizeni mama yake ndo anajua chanzo cha mimi kufanya hivi.
Kwa jamaa wacha tuende jela miaka kifungo cha maisha ni miaka 31 jela.
Yaani watoto wadogo wazuri. Ni nani na nani majina yao?
Majina hapa, ngoja. Tuendelee, nitakujuza kuhusiana na watoto hao wawili, lakini kikubwa zaidi kuna Savannah pamoja na Indiana.
Very sad.
Na jamaa yuko humo ndani akiendelea kutumikia kifungo cha miaka 31. Kwa hiyo ana miaka 36. Akiwa na miaka 31 hapa atatoka na miaka 60 na ngapi? 7.
Melbourne huko Australia.
Australia. Watoto wazuri, yani roho imeniuma kweli hao.
Sana. Afu wadogo.
Savannah pamoja na Indiana. Miaka 3 na 4.
Kweli unaweza amewanunulia nguo na viatu na akawavisha, akawa anacheza nao vizuri, akawapiga picha.
Kacheza nao mziki, hapo akawapiga picha. Charles Mihayo Mtanzania huyo ahukumiwa miaka 31 jela huko Australia. Kama haitoshi hivi.
Ni kutuharibia tu jina katika nchi za watu.
Kama miaka 31 haitoshi. Hatari sana.
Haya.